Wananchi lina furaha. Idi el-Fitri, Idi pili inakwenda vizuri
Naonea huruma Morrison anacheza mechi gani?
Kuna baadhi ya kingo zile hapa. Huu wimbo wa Yanga unaimbwa uwanjani hapa. Afisa habari wa wananchi Ali Shabani Kamwe
Kama anakuja kuongea huyo.
Kisasi ni haki. Wananchi walipoteza msimu uliopita sare, ndio wimbo ambao wananchi walikuwa wakiimba muda wote. Akiibuka kinara katika akiwa na uongozi katika michuano hii ya kombe la shirikisho Afrika.
Eh bwana, unaongeleaje mechi ya leo?
Mechi ya leo tunaongelea, tunafurahi bwana. Sisi kama wananchi tumepata ushindi ambao ulikuwa mkubwa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Kikosi ambacho kipango mara ya kwanza naona mlikuwa mnatoa macho mnalalamika kwa nini fulani.
Hakijaonyesha matokeo yalikuwa mazuri. Lakini mabadiliko ya pili tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo unamuongeleaje kocha Nadir Nasser?
Kocha Nabi ni mtaalamu. Anastahili kuitwa profesa.
Unawashauri nini sasa kuelekea mechi ijayo?
Anachoshauri kwamba Nabi azidi kujifunza bwana, kwamba namna gani tunaweza kupata ushindi ndugu yangu. Nashukuru sana.
Nawapongeza Yanga kwa mlichokifanya, mmefanya vizuri.
Lakini mashabiki wa Mashabiki wa Simba wengi mlikuwa mnaiombea Yanga mabaya, na sasa unaona Yanga ameshinda ugenini goli 2-0 na timu ambayo mlikuwa mnaitabiria kupiga goli nyingi Yanga.
Yote ni mashindano ya CAF.
Msemaje kwa hilo?
Na sisi tulijua kwa sababu tulijua na timu ambayo mmepangiwa nayo ni timu ya kawaida, ni Rivers, ni timu ya kawaida of course. Sisi kama Simba tumepangiwa na Giants, bingwa wa Afrika. Kwa hiyo hatuwezi kuwabeza kwa mlichokifanya kwa siku ya leo. Kongole.
Sasa Simba jana ameshinda goli 1-0 kwa timu moja ngumu sana ambayo ilikuwa inatabiriwa kwamba kuwapiga nyingi nyumbani na pia na kwao ugenini. Sasa na Yanga ameanza vizuri kwa kushinda goli 2 ugenini na anakuja nyumbani. Unaongeleaje kwa hili, yaani unatabiri mechi zijazo itakuwaje?
Mechi zijazo kiujumla zitakuwa ni ngumu. Itakuwa ni ngumu kwa sababu sisi tunacheza na bingwa mtetezi wa kombe hili. Sisi tutajipanga kwa sababu wao tunaenda kwao. Tutacheza kama tulivyocheza jana kwetu hapa, tulivyocheza kwetu hapa nyumbani. Tutacheza kibingwa kama tunavyocheza, tunajua tunacheza na mabingwa wenzetu. Tunajua mchezo utakuwa ni mwepesi kwa sababu Yanga watakuwa nyumbani, wataitumia fursa ya nyumbani, najua watashinda, watapita kupita nusu fainali.
Mechi ya leo nimeitazama mwanzo mwisho, nimeona vizuri Bakari Nondo Mwamnyeto amefanya vizuri. Nimependa sana mechi ya leo.
Unaongeleaje?
Ningeomba nimuulize ndugu yangu Manase hapa. Aliniambia kwamba kwa mechi ya siku ya leo atanifunga goli 3. Unaona, nitakufa goli 3 na atachukua hela yangu, na alikuwa anatamani hela yangu. Labda tujaribu kumuuliza anasemaje.
Hongera kwa ushindi.
Unaweza kanipa hiyo hela au unaweza kanipa
Tulikuwa bado hatujaweka. Tulikuwa bado hata wewe uliweka.
Lakini si kuna sema utanitafuta.
Hakuja nitafuta, wewe uliogopa.
Basi
Hawa ni mashabiki ambao walikuwa wamewekeana bato kwamba si Yanga anafungwa, lakini mmoja ambaye alikuwa anamshabikia Rivers ameingia mitini baada ya kuona Yanga ameshinda ugenini bao 2-0.